Wewe mpumbavu. Leo ndo siku yako ya mwisho. Nakwambiaje? Wewe uko Kigoma, sijui Kigoma kwani ulikotoka. Ina maana uliambiwa hamna ndugu wengine mpaka hapa kwangu mimi?
Wewe unaelekeza njia, yani nyinyi mnaelekeza njia. Si nyinyi wa hamkoje.
Sasa nakwambiaje? Hapa utapatoka. Kama ulinikuta basi utaendelea kuniacha hapa hapa. Utaondoka wewe.
Upo.
Sikiza na mimi nikwambie kitu. Hii nyumba kama ni ya baba yako basi nitatoka. Ila kama hii nyumba ni ya kakaangu mimi, utatoka wewe.
Wewe unaniongeleshaje wewe? Mbwa mbuzi wewe.
Wasafi ukiwaona ila mioyo ni wachafu, wamesahau kama kuna leo na kesho. Walivyopata wao sisi wanatuzalau. E Mungu Baba, wanyimele funguo ya pepo. Wekidawa nenda kamtunze mumeo, ila usiache kumthamini mkweo. Wekidawa nenda kamtunze mumeo.
Unajua Shabiru, maisha sasa hivi ni magumu sana. Na usipoenda vizuri utazidi kuyumba.
Ya mwanangu. Yaani kwa upande wangu yani naona sasa hivi kazi ngumu, simu haziiti, michongo migumu kweli mwanangu.
Alafu chengine isitoshe, nenda kwenu. Wakusete mazingira.
Kwetu?
Wewe mimi hata mimi unaniona. Biashara zimeingia, simu zinaingia muda wote. Kwa elekezi mambo yatakaa. Nipo kijiweni hapa. Ah, unataka chumba? Chumba na sebule?
Ah, chumba na sebule. Master, ndio.
Okay, umepata, subiri nakuja. Sawa sawa.
Uko mwanangu naenda kupiga hela mwanangu.
Eja huyo, eja.
Ah, poa mwanangu. Ah, hela mwanangu ile pale.
Kwa hiyo mwanangu, umetoka Kigoma, umekuja kutembea kwa ndugu yako, sio?
Ndio, ni kweli, lakini huku kwa ndugu yangu nimefikia tu kwa ajili ya masomo.
Ah, masomo. Da kweli. Ila mimi mwanangu shule nimekimbia kitambo tu. Toka la nne nimeachana na nimeingia kwenye mazingira ya muziki, muziki wa singeli. Naimba.
Kumbe msanii.
Ya msanii mwanangu, naimba muziki wa singeli.
Unaweza ukanipa kionjo kidogo nikakusikia?
Au sio?
Eh.
Tatizo ndugu na wala so jirani, kwa hiyo ukifika basi usijisahau tena, jichunge usitoe siri za ndani. Kosa sio kosa, ndugu atakuzalau. We Kidawa nenda kamtunze mumeo, ila usiache thamini mkweo. We Kidawa nenda kamtunze mumeo, ila usiache kumthamini mkweo. We Kidawa nenda kamtunze mumeo, ila
Shikamoo baba mdogo.
Kumthamini.
Marahaba binti yangu, jambo.
Jambo.
Karibu.
Kwa hiyo mimi hujaniona au sio?
Wewe unaniuliza kama nani? Na huyu kama mundani umeolewa?
Afu unajua mtoto mdogo sana. Afu muona mimi sio mtoto mwenzio. Afu kuwa na heshima.
Kwani mimi nilivyokuambia wewe umeolewa mundani, nimekosea nini? Akati wewe na dada yako mundani wote mmeolewa. Mama mjengo kalala, unakuja kunipiga piga kelele. Fyoko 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 fyoko.
Wewe si mama mjengo? Sasa si wenzako baba wa jengo.
Sasa mdogo, mwambie wewe mke wa baba. Naweza kupumzika. Mwambie sitaki nipige makelele makelele. Kama usanii sijui huko, sanaa usanii huko.
Ongea naye.
Sawa, mama mjengo usimdharau.
Anita mimi kwa babake ndio toto puuzi sana ujue.
Ah, msamehe tu, huyo ni mtoto. Hajua akili za kitoto hizo. Achana naye.
Hivi ni kweli unatoka ndani kwa hasira unakuja kukaa nje mwenyewe?
Shida wewe mke wangu unazingua sana. Tena sana.
Mume wangu, naomba unisamehe, najua nimekukosea. Tena nimekukosea vingi tu. Naomba unisamehe, mimi na wewe tumetoka mbali.
Yaani haiwezekani wiki yote hii. Yaani umekuja tu kwanza siku ile umenisukuma, umenikunja. Hivi ungekuwa wewe ndo mwanaume, reality ungefanyaje? Dharau kiasi gani? Na unajua kabisa hapa katikati mimi niliumba kiuchumi.
Mume wangu, nitafanya vyote lakini kukuacha siwezi. Na ndio maana nimekuja leo kujutia makosa yangu. Naomba unisamehe.
Na kupambania wewe, lakini bado unaniletea dharau. Hivi upo serious kweli na maisha? Eh? Ukanikuta kwa mganga, ukarudi nyumbani ukanisha vurugu. Ila sawa. Siwezi nikaacha mbachao kwa msala upitao. Wewe ni mke wangu, tumetoka yaani wa muda mrefu sana. Siwezi nikakuacha tu kirahisi rahisi. Mimi nimekusamehe, kuanzia leo naomba tubadilike. Tuwe umoja humu ndani. Sawa mke wangu?
Wewe mzee, hebu njoo nifungulie geti. Wewe mzee, umekuja kufanya kazi umekuja kulala?
Kwa hiyo mtoto sasa hivi hujui kusalimia.
Nikusalimia mamangu.
Haya sawa, nikufungulie geti unaenda wapi?
Songei mengi, nifungulie mlango nitoke nje.
Ha, unaenda wapi? Mimi sijapewa ruhusa ya kukufungulia wewe mlango kwenda kuti. Rudi ndani kule.
Uache umbea, nifungulie niende nje.
Na shepu yako ya kichina wewe. Kiuno kado ndola, sikufungulii geti.
Yaani unapata akili gani kuja mama mjengo ufukuze kama hivyo? Nifungulie mlango nitoke nje.
Mama mjengo, kimbaumbao mweko wa pilau. Shepu yenyewe ya kichina. Hebu rudi kule. Baba yako mimi hajaniruhusu wewe utoke nje.
Wewe.
Rudi kule.
Ah, siku hizi unajiita jeuri. Yaani mimi ndo nakupa mshahara, alafu unatukana kama sasa nitachukua utumbo wako wote ndio kukumwagia hapo uondoke kwenu. Sitaki kukuona.
Mshahara wa nyoko. Wewe nenda. Uzi. Kiuno kama dondola. Kwenda aga huko.
Onge.
Niambie mamjambo.
Hebu njoo kwanza. Chai iko wapi?
Chai tunapika.
Muda wote ulikuwa wapi?
Jamani, sikuwa nafua nguo nyuma mimi kule hapo.
Hizo nguo za dunia nzima. Dada. Dada. Kwa hiyo unasema tangia saa 12 chai hujapika mpaka sasa hivi. Kwa muda wote unasema ulilala tu hapo. Ulikuwa unafanya nini? Sasa naona kazi inaanza kukushinda. Sasa nakwambiaje, nakupa dakika hizi mbili. Chai nipite pale mezani. Mama mjengo mimi sijui kapika chai. Nyie mnajitia vipambo cha wawili nyie. Nakuulizeni, nani alionicholea cholea hivi?
Hivi wewe unajikuta nani hapa?
Hata wiki yenyewe bado hujafika. Yaani nakwambia nimetaka mniambie ili daftari alichola chola hivi nani? Wewe mtoto wewe. Wewe. Usinivuruge, umeelewa? Hilo daftari. Unatuza sisi au unauza mtu mwingine? Dada usinichanganye akili. Nataka nani alichola daftari langu?
Babalikisi.
Na wewe koma.
Ngoma baruti wewe.
Wewe.
Hivyo unajiona heshima mbovu eh?
Pita huko unapoenda.
Sasa ngoja nikumwambia bali sasa hivi.
Tajana mwenyewe poa tu.
Naam. Amina, una shida gani?
Mwalimu, Balikisi anapiga wenzio kule.
Balikisi?
Ndio.
Huyu mtoto alianza juzi shule?
Ndio huyu huyu.
Ah, huyu mtoto amekuwa hana nidhamu sasa hivi eh.
Anawafokea wenzake.
Tuenzetu kwanza.
Wakule wanavaa.
Tatizo ndugu na wala so jirani, kwa hiyo kama ukifika usijisahau, ila jichunge usitoe siri za ndani. Kosa sio kosa, ndugu atakudharau.